Due diligence na kujiridhisha kwamba mkandarasi alikuwa na uwezo wa kutekeleza kazi hiyo. Hata hivyo, utekelezaji wa mradi ulikumbwa na changamoto na ikabainika kwamba wakati wa kuwasilisha tenda mkandarasi alikuwa amewasilisha nyaraka za kugushi ikiwemo taarifa za uongo kuhusu miradi aliyowahi kukamilisha. Mkandarasi pia aliwasilisha dhamana ya utendaji na dhamana ya malipo kutoka benki ya nchini Azerbaijan ambayo ilimwezesha mkandarasi kulipwa kiasi cha shilingi bilioni 3.72 kama malipo ya awali. Benki hiyo kwa sasa imefilisiwa na haina uwezo wa kulipa fedha za malipo ya awali ambazo TANROADS inadai. Kufuatia ukiukaji huo, TANROADS ilisitisha mkataba mnamo Mei 2024 na kuanzisha taratibu za kurejesha fedha, yaani shilingi bilioni 13.72, ikiwa ni madai kwa mkandarasi kushindwa kutekeleza mkataba, ikiwemo sehemu ya fedha za malipo ya awali ya shilingi bilioni 3.29, dhamana ya utendaji wa kazi shilingi bilioni 3.84 na thamani ya kazi ambazo zilikuwa hazijakamilika za shilingi bilioni 6.559. Hata hivyo, mkandarasi amepinga madai hayo na shauri hilo limepelekwa kwenye usuluhishi. Hii, Mheshimiwa Rais, ni kwamba awali walienda wakafanya due diligence, wakasema mkandarasi ana uwezo wa kutekeleza kazi, lakini walivyositisha mkataba kwenda kufanya due diligence ya pili, ikaonekana nyaraka alizowasilisha mkandarasi hasa za kuonyesha kwamba ana uwezo ni za uongo, ni za kugushi, na benki ambayo ilikuwa imetoa dhamana inafilisiwa. Mheshimiwa Rais, napendekeza TANROADS inapaswa kuimarisha uhakiki wa wakandarasi wa kigeni ili kuepusha matatizo kama haya siku zijazo. Lakini pia vyombo vya kiuchunguzi vifanye uchunguzi kubaini kama kuna jinai, kwa kuwa due diligence ya kwanza ilionyesha kuwa mkandarasi alitimiza vigezo vyote, ili hali uhakiki wa pili ulibaini kwamba mkandarasi aliwasilisha nyaraka za kugushi. Mheshimiwa Rais, ucheleweshaji wa malipo ya fidia kwa waliopisha miradi shilingi bilioni 70.90. Serikali inadaiwa shilingi bilioni 7.90 kama fidia kwa wananchi waliopisha miradi ya maendeleo licha ya masharti ya kisheria yanayotaka malipo haya yafanyike ndani ya miezi 6. Ni vyema serikali ikawalipa fidia mapema wanaodai ili kuepuka riba inayoweza kudaiwa kwa ucheleweshaji wa malipo hayo. Usimamizi wa mali za serikali. Ucheleweshaji wa uhamisho wa mali kwenda ATCL. Mheshimiwa Rais, baada ya shirika lililoanzishwa kusimamia mali na madeni ya kampuni ya ndege Tanzania ATC ya zamani iliyojulikana kama Air Tanzania Holding Corporation kumaliza kazi yake, mali zilizosalia zilipaswa kuhamishiwa Air Tanzania Company Limited, kampuni mpya iliyoundwa. Hata hivyo, mali zikijumuisha viwanja na nyumba 7 kati ya 9 hazijahamishwa rasmi kwenda Air Tanzania. Kati ya mali hizo, 3 bado zinashikiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje bila kukamilishwa kwa mchakato wa kuhamishwa, huku mali 4 zikikosa nyaraka za mauzo au hati rasmi za uhamisho wa umiliki. Mheshimiwa Rais, ili kuimarisha usimamizi wa mali za umma, napendekeza msajili wa hazina kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na ATCL kuhakikisha uhamisho wa mali unakamilishwa kwa wakati, nyaraka zote za umiliki zinapatikana na taarifa za mali hizo zinaingizwa kikamilifu kwenye rekodi za ATCL na nyaraka zinawasilishwa kwangu kwa ajili ya uhakiki. Mheshimiwa Rais, uhamisho wa mali za Sisalana Tanzania Limited. Kumekuwepo na ucheleweshaji wa uhamisho wa mali zenye thamani ya shilingi bilioni 3.59 kutoka kampuni ya Katani Tanzania Limited kwenda Sisalana Tanzania Limited. Ucheleweshaji huu unahatarisha umiliki wa kisheria wa mali hizo na kuweka Sisalana katika hatari ya kuingia kwenye migogoro ya kisheria na wadai wa kampuni ya Katani Limited. Sababu kuu ya hali hii ni kutokamilika kwa mchakato wa kisheria wa uhamisho wa mali hizo. Jambo hili linadhoofisha usalama wa mali na kuathiri udhibiti wa kiutendaji wa kampuni husika. Ili kuondoa hili, Mheshimiwa Rais, na kuhakikisha ulinzi wa kisheria wa mali za kampuni, napendekeza Katani Limited, Sisalana Limited na mamlaka husika zikamilishe mara moja utaratibu wa uhamisho wa mali ukijumuisha maandalizi ya nyaraka zote za kisheria na usajili wa mmiliki kwa mujibu wa sheria. Ucheleweshaji wa uhamisho wa mali ya mgodi wa Tulawaka. Mheshimiwa Rais, Mnamo Novemba 2013, kampuni ya Pangea na ABG walikubaliana na STAMICO kuhamisha mgodi wa Tulawaka wenye thamani ya shilingi bilioni 22.42 kwenda kampuni ya STAMIGOLD. Hata hivyo, hadi tarehe 30 Juni 2024, mali hizo bado zilikuwa zimesajiliwa kwa jina la Pangea kutokana na kutokamilika kwa hati ya kutokuwa na deni la kodi kwa maana tax clearance kutoka TRA. Ucheleweshaji huu unahatarisha upotevu wa mali kwa sababu mali bado ziko kwenye jina la kampuni hii ambayo ilikuwa inatakiwa kuhamisha mali kwenda STAMIGOLD. Napendekeza serikali iharakishe uhamishaji wa mali hizo na ifuatilie upatikanaji wa hati ya kutokuwa na deni la kodi ili kukamilisha usajili rasmi kwa jina la STAMIGOLD. Hii ni kwamba kwanza kodi, inawezekana kodi haikulipwa ndio maana hakupata tax clearance, lakini mali bado zinabaki kwa kampuni ya Pangea ambao haziko kwenye jina la STAMIGOLD. Kwa hiyo kwa umiliki kisheria bado ziko kwenye ile kampuni. Mheshimiwa Rais, athari ya kutoweka masharti ya kulinda haki za kisheria katika marekebisho ya sheria ya madini na maliasili. Mheshimiwa Rais, marekebisho ya sheria ya madini na sheria za maliasili za mwaka 2017 hayakujumuisha masharti ya kulinda haki zilizokuwepo chini ya sheria ya madini ya mwaka 2010. Hali hiyo ilisababisha kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya serikali katika mahakama za kimataifa, mahakama ya uwekezaji wa kimataifa ICSID. Hii imepelekea serikali kulipa fidia shilingi bilioni 74.88 kwa kampuni ya Winshire Gold Corporation. Aidha, serikali bado inakabiliwa na mashauri yanayoendelea yenye madai ya jumla ya dola za Marekani milioni 159.4 ikiwa ni pamoja na kesi ya Nachingwea Nickel dola milioni 90 na Montero Mining dola 69.4. Changamoto katika utekelezaji wa mradi wa Kawe 711 na madai ya shilingi bilioni 49.40. Mheshimiwa Rais, mradi wa ujenzi wa nyumba wa 711 katika eneo la Kawe unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa maana National Housing Corporation ulizinduliwa mwaka 2014 kwa gharama ya shilingi bilioni 105.11. Hata hivyo, mradi huo ulisitishwa mwaka 2018 baada ya kufikia asilimia 25 ya utekelezaji kutokana na ucheleweshaji wa malipo kwa mkandarasi. Mnamo mwaka 2022, baada ya National Housing kulipa baadhi ya madeni ya awali, mkandarasi aliwasilisha madai ya nyongeza ya shilingi bilioni 49.09. Madai haya yalihusisha gharama za ucheleweshaji, mabadiliko ya kazi na athari za mfumuko wa bei. Bodi ya wakurugenzi ya National Housing iliridhia madai hayo mnamo Desemba 2023 na hivyo kuongeza gharama za mradi kwa asilimia 47. Ili kuepuka changamoto kama hizi katika miradi ya baadaye, National Housing inapaswa kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa fedha kabla ya kuanza utekelezaji wa miradi. Miradi ya ubia iliyosimama kwa miaka 11 hadi 27 bila kukamilika. Ukaguzi umebaini kuwa miradi 24 ya ubia iliyoanzishwa na Shirika la Nyumba la Taifa National Housing Corporation imekwama kuanzia miaka 11 hadi miaka 27, licha ya kwamba mikataba yake ya awali ilihitaji iwe imekamilika ndani ya miaka 2 hadi 3. Pamoja na changamoto hizi, National Housing ilisaini mikataba mingine 20 ya ubia katika mwaka wa fedha 2023-2024. Hatua inaongeza idadi ya miradi ambayo haijazalisha faida wala kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Usimamizi usioridhisha utekelezaji wa miradi hii umesababisha rasilimali za shirika ikiwemo ardhi, majengo na fedha kuzuiwa katika miradi ambayo haichangii mapato. Hali hii inahatarisha ukuaji endelevu wa shirika na kuathiri matumizi bora ya mali zake. Mheshimiwa Rais, ili kukabiliana na hali hii, National Housing inapaswa kuandaa mkakati madhubuti wa kukamilisha miradi iliyokwama ama kwa kuitekeleza yenyewe au kwa kuwawajibisha wabia ili waendeleze ujenzi. Aidha, mikataba ya ubia ijayo inapaswa kuwa na masharti mahususi ya kuwabana wabia wasiotekeleza majukumu yao, ikiwa ni pamoja na kulipa fidia hasara inayopatikana kutokana na ucheleweshaji huo. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji. Katika mwaka wa fedha wa 2023-2024, sekta ya maji ilikumbwa na changamoto ya upotevu wa maji unaoathiri mapato ya serikali. Athiri mapato ya serikali, ufanisi wa huduma na uendelevu wa miradi ya maji mjini na vijijini. Jumla maji yenye thamani ya shilingi bilioni 193.01 yalipotea bila kuzalisha mapato kutokana na uvujaji, miundombinu chakavu na usimamizi hafifu wa huduma.